Mafunzo hayo yanasimamiwa na Mradi wa Kudhibiti Sumukuvu Tanzania TANIPAC ulio chini ya Wizara ya Kilimo, ambapo wakulima wa kijiji cha Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma ni miongoni mwa waliopatiwa mafunzo hayo. Na hapa afisa kiungo wa mradi huo Bwana Hamisi Mfuko anaelezea lengo la mafunzo hayo.
Tukumbuke wanahabari, mradi huu umekuja baada ya changamoto iliyoikumba nchi yetu kwenye miaka 2016-17. Wenzetu wale wa wilaya ya Kondoa kule pamoja na Babati walipata changamoto baada ya wananchi takribani 60 waliugua na hatimaye wananchi 19 walifariki baada ya sintofahamu iliyotokea baada ya kula chakula ambacho baadaye majibu ya maabara yalikuja kuonesha kwamba yalikuwa na uchafuzi wa sumu kuvu. Kwa hiyo tunafahamu kama nchi ilichukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba inakwenda sasa kueneza kutoa uelewa kwa wananchi kuhusiana na tatizo la sumu kuvu. Kwa hiyo wilaya yetu ya Bahi ni miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana sasa na yenyewe yana hilo tatizo la sumu kuvu.
Afisa kilimo katika kata hiyo ya Zanka Bwana Adidani Hatha anaelezea mwitikio wa wakulima katika kata hiyo juu ya kujitokeza kujifunza namna ya kukabiliana na tatizo la sumu kuvu.
Of course mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa. Tulianza na wakulima 200 katika mafunzo ya mwezi wa 4, lakini mpaka sasa tuna karibu wakulima 310 ambao tumeshawapatia mafunzo katika kata yetu ya Zanka. Matarajio makubwa ni kwamba mafunzo haya yaenee kwa wakulima wote ndani ya kata kama sio kijiji cha Zanka, lakini pia kuondokana na tatizo la sumu kuvu kama sio kupunguza kwa kiasi kikubwa.
Nao baadhi ya wakulima katika kata hiyo ya Zanka wamezungumza pia kuhusu mafunzo hayo.
Kwa haya mafunzo toka yameanza mwezi wa 4, kwa kweli kuna vitu ambavyo mimi nimejifunza na vimenipa msaada kwa sababu nilikuwa sivijui. Kwanza sikutambua kuwa kuna kitu kinaitwa sumu kuvu. Lakini baada ya mafunzo nimetambua na athari zake, nimejua athari zake nini. Kwenye mafunzo haya kwanza natarajia kuwa mwalimu wa kuzalisha wakulima ambao watalima kwa tija wakifata kanuni bora za kilimo kwa ajili ya kuzuia sumu kuvu.
Yaani mimi kwangu mimi nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kwenye wafanyabiashara, kumbe hata mahindi atakiwa ninapouza pale ni yapembue kwanza yawe mahindi safi. Haya, kwenye karanga inatakiwa hata karanga zile ambazo ni mbovu nisizichukue, lakini sisi tulikuwa hatujui.
Somo la kuhifadhi afya zetu, kwa sababu sumu kuvu tumejifunza kwamba ina madhara katika afya zetu. Kwa hiyo basi tutakuwa tumejikinga na maradhi kama haya kansa na maradhi mengine ambayo yenye kuweza kutuathiri sisi kama wanadamu.
Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 80 ili kukabiliana na tatizo hilo la sumu kuvu katika nafaka. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.